Na mtazamaji, karibu ili tuweze kumalizia na wachezaji wetu ambao tunawaheshimu, wametuheshimisha, wameheshimisha ili taifa ndani na nje ya nchi. Na sisi tunawatakia kila la heri wanapokuwa wanaendelea kunoa vipaji katika majukumu yao tofauti tofauti. Na nafikiri pia Musa umeweza kuona nambari 9 wetu wa kitaifa ambaye si mwingine Bwana Salim Mvurya, waziri, amepiga jazi namba 9. Tayari kumaanisha kwamba hii inatia nguvu kwa sababu tumeona kwamba wanatoa ushirikiano wa kila hali. Kama alivyosema Pamzo, kuona kwamba rais ameenda, mawaziri kwa kila siku na wachezaji, ni motisha moja kubwa tu sana kwamba wao washafanya pati yao. Sasa bado mimi na wewe, mimi kama shabiki na wewe kama mchezaji utekeleze majukumu yako. Lakini kumalizia kabla turuke ule upande wa pili, tuwashauri vipi wale wachezaji? Kauli tukijuazi kwamba kuna yeye kuperform na kuna yeye kuridhisha scout.
No, kuna yeye kuperform na isikuwe ni pressure kwake. Manake ukienda pale ati unataka scout akuone, maybe akutoe nje, then utakuwa unafanya task vile inafaa. Wewe enda pale, tulia, ile kitu mambo na coach ufanye, then pia uwe discipline. Nikisema discipline, unaona boli ya sahii si ku lose possession, na hiyo ni kitu players wetu lazima wajue, si ku lose possession. So nidhamu lazima iwe hali ya juu, alafu na pia wewe kama mchezaji lazima uwe na organization safi kivyako.
Sema kitu Matthew Ottamax.
Yeah, mi nitasema it's always a team sport. Ukienda pale usifikirie uko peke yako, so pia contribution yako vile unajiunga na wenzako kwenye team ita play part kubwa sana we kuonekana kwenda nje.
Sema kitu Musa tena.
I think yangu ni very simple in a sense that mchezaji ametoka kwa timu yake, kuna vile anacheza na sasa kuna mkufunzi ambayo yuko pale anajua vile anataka timu icheze. Kwanza kwako kwa mchezaji, kwa individual na role yako ya group, kwa role yako na kwenye team, because wenyewe pia hapo ndio market. Sisi hatukupata hiyo fursa ya kuwa na kitu kama CHAN, ilikuwa tu ni Cup of Nation, na kuingia Cup of Nation ilikuwa ni ngumu sana. Mchezaji pia lazima angalie, ajue alitoka wapi na anataka kwenda kivipi. Opportunity ndio hiyo. Enjoy, football is fun. Aende enjoy.
Sema kitu. DRC Congo na Kenya, mechi ya kwanza, tabiri wako.
Utashinda mechi ya kwanza, lazima tushinde. Na ukiangalia historia yetu ya Kenya, mechi ya kwanza si watu tunashinda. So ni tufanye tu vitu vile nafaa.
Watarajia matokeo ya magoli mangapi?
1-0, 1-0.
1-0. Matthew Ottamax, DR Congo, Kenya.
Kama Mkenya daima we are home, tutashinda na tutafika fainali. Nikiangalia 1987 Kenya ilicheza fainali na ilikuwa against Egypt na matimu zilikuwa pia kubwa kubwa.
Egypt.
So mbona tusifanye tena mwaka huu?
Inawezekana na itafanyika.
Inawezekana, itafanyika.
Sema kitu Musa Otieno.
Debi yangu ya kwanza ilikuwa against Zaire hiyo 1993. Kenya tukachapa Zaire 1-0. Nilikuwa kama kocha mkufunzi, baada ya miaka 10 tukawachapa kwao. Nilikuwa mkufunzi pia hapa tukawachapa pale Mombasa, Machakos, mara ya 4. Sasa kama shabiki lazima tutawachapa tu.
Chapa. Na mtazamaji, Musa Otieno, nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars, kwa muda mrefu alikuwa anavaa baji ile ya unahodha, kipa ambaye kwa kweli alisaidia sana kuweza kupata alama tatu ndani na nje ya nchi, Matthew Ottamax, na pia vile vile beki ambaye ukiangalia kwamba alifundishwa somo la kwanza kutoka kwa Pamzo kwamba saa ingine tukiona kwamba tuipiga ndefu tunajua tunafanya tunapunguza pressure. Pamzo pia vile vile kila laheri pia unapokuwa unaendelea kuinoa Posta Rangers. Na pia vile vile kwa waziri wangu ambaye ni waziri wa sport na waziri wa kitaifa Bwana Salim Mvurya, nafikiri pia ingekuwa ni vizuri sana waziri, kwa wachezaji kama ambao wana experience waweze kushauri. Wakati mwingine tu vikao tuna legends, wewe mwenyewe wewe kuwa waweze kufanya nao, maanake naamini watachangia mawili matatu kwa soka yetu kama ataweza kupata muda waalike wakati najua sasa schedule ni nzito kwa sababu ya CHAN, lakini maybe baada ya CHAN kaa nao chini, watatoa ushauri na watasaidia pakubwa kuweza kusukuma soka yetu mahali fulani. Kwa hiyo kutoka kwenu nashukuru, na baadaye nitakuwa nazungumza na waziri, lakini asanteni sana kwa kila kitu, na tujitokeze kwa wingi Kasarani. Lazima tupate ushindi. Tunasema Kasarani ni slaughtering house kuanzia leo. Atakayeingia atachinjwa na alama tatu. Asanteni sana. Thank you. Tutabaki na orodha ya wachezaji wetu walioitwa katika timu ya taifa Harambee Stars. Thank you so much. Shukran.
Aya, mtazamaji, niko na waziri wangu ambaye ni waziri wa michezo Bwana Salim Mvurya, jazi namba 9. Na nakukaribisha waziri katika sehemu ya maskani katika siku hii ya leo. Kumbuka mara ya mwisho tukiwa na wewe ulikuwa katika wadhifa mwingine tofauti, ule wa madini na uchumi samawati. Na kukaribisha katika kipindi hicho kama waziri wa michezo. Nasema asante sana kwa kuitikia mwito na kuja katika studio zetu.
Asante sana Rashid kwa fursa ya kurudi tena hapa safari hii kuzungumzia masuala ya michezo na masuala ya vijana.
Naam.
Kwa hivyo ni nafasi adimu ambayo nimefurahi sana kwamba tumeweza kupata nafasi nyingine kuzungumzia mambo ya michezo katika nchi yetu.
Naam. Naam, bila shaka na asante sana, kila laheri katika majukumu yako waziri. Kama unavyojua kwamba hii ni CHAN 2024, lakini kwa takana inafanyika 2025 kwa sababu 2024 ulikuwa hatujajipanga vizuri, miundo msingi, miundo mbinu na kadhalika. Tumeona watu waliokuja wakakagua wakasema kwa asilimia fulani tuko vizuri. Wewe mwenyewe kama waziri unawaambiaje wananchi kuhusiana na harakati na mambo yalivyokuwa, umejiridhisha na unawaambiaje Wakenya?
Mimi naambia Wakenya kwamba nafasi hii tuna nafasi muhimu na ni nafasi ya kihistoria, kwa sababu ukikumbuka kama ulikuwa wakati huo ulikuwa unajua mambo mwaka wa 1996 Kenya ilikuwa imejitokeza kuweza kuandaa maandalizi dimba la Afrika, yani Africa Cup of Nations in 1996.
Naam.
Lakini baadaye Kenya haikuweza, ikabidi ile dimba lifanywe kule Afrika Kusini.
Naam.
Mwaka wa 2018 Kenya tena ikajitokeza ili kuweza kuandaa mashindano ya CHAN, lakini baadaye Kenya haikuweza. Kwa hivyo saa hii tuko na nafasi muhimu ya kihistoria, na ile nataka kuhakikishia Wakenya ni kwamba ile mipango yote imekamilika. Vile vigezo ambayo CAF walikuwa wametueleza tumekamilisha, na ndio maana wiki hii yule mkurugenzi mkuu wa CAF siku ya Jumatatu tulikuwa naye ili kufanya ukaguzi wa mwisho, na aliridhika na miundo msingi ambayo tumeweka na mambo mengine ya ki administration ama ya kiutawala ili kuhakikisha kwamba dimba hili linaweza kufanikiwa. Kwa hivyo nimekuja hapa studio pia kuwaeleza Wakenya kwamba sasa huu ni muda wa Kenya, na ni muda wa Kenya kwa sababu sisi tuna maandalizi haya na ndio wenyeji wa dimba la CHAN. Ukiona inaitwa CHAN 2024 ama CHAN mwaka 2024 kwa sababu ilipaswa kufanyika mwaka jana.
Naam.
Kwa hivyo sasa hivi ni wakati wa Kenya na ni wakati adimu na wakati muhimu ambao ni mzuri tuweze kushirikiana. Na mbali na hayo ni kwamba ni wakati wa Afrika Mashariki, na ndio maana tunaita pamoja CHAN kwa sababu maandalizi haya tunafanya kwa ushirikiano na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pamoja na nchi ya Uganda. Kwa hivyo hizi nchi tatu ndio tumekuja pamoja na zote zimeidhinishwa na CAF kwa hivi sasa kwamba sasa tunaweza kuendelea.
Na michuano na pia ni kama kujipanga kwa safari inayokuja ile.
Na hii ni kama mazoezi ya lile dimba la 2027 ambao pia linakuja na Kenya imo ndani kama mojawapo ya wenyeji.
Naam, ambayo linakuja ya kama mojawapo ya wenyeji. Naam, kuna kitu tutakatuweza na umetuhakikishia kwamba kimiundo msingi tuko sawa na kila kitu. Nimekuona si mara moja si mara mbili mkienda katika kikosi kile cha timu ya taifa Harambee Stars, na kama unavyojua kwamba katika historia yetu ni kwamba wachezaji wetu wakiwa katika ubora wa kisaikolojia na kila kitu wanapata matokeo mazuri kila kitu. Kwa sasa hivi unaweza kutuambiaje kwamba kile ambacho timu ya taifa Harambee Stars wamehitaji katika maandalizi yao, kila kitu mmewahakikishia nacho, ama maandalizi yao mmeweza kuwapa ushirikiano 100%?
Kwanza kabisa nataka kusema Harambee Stars, timu yetu ya kitaifa ni timu ya Kenya.
Naam.
Na tumeangalia kile kikosi, ni kikosi ambayo tuna imani kitafika fainali. Kwanza ni kikosi ambacho kimewajumuisha wachezaji wenye talanta na tajriba za juu katika mchezo, na ni kikosi ambacho kinaonyesha sura ya Kenya. Na mimi mwenyewe nimekutana nao, ukikumbuka kwamba kabla waende kambi nilienda pale tukafanya uzinduzi. Na pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto Jumatano aliyopita alikutana nao, na kama serikali tumewahakikishia hawa wachezaji wetu wa hiki kikosi, kama serikali tutafanya kila juhudi, tutawapatia kila msukumo na tutawapatia kile yote inayohitajika ili kuhakikisha hawana sababu nyingine isipokuwa kutuletea kombe hili la CHAN. Na nimezungumza nao kama wachezaji, tumezungumza pia na wale wakufunzi na mkufunzi mkuu Benni McCarthy ambaye ana tajriba ya juu sana. Kama nyinyi ambao mmefuatilia mchezo mnamuelewa vizuri Umahiri wake katika mambo ya soka, si Afrika ya Kusini peke yake, Afrika nzima na ulimwengu mzima.
Kabisa.
Amekuwa mchezaji wa tajika na tunamwamini ana uzoefu pia wa kuweza kuhakikisha hawa wachezaji wetu wamefaulu. Na hiyo timu nzima ambayo ni ya wakufunzi imejaa magwiji na wazoefu wa soka.
Kwa hawana sababu yoyote ya kutoa matokeo bora.
Kwa hivyo hakuna sababu. Alafu sababu nyingine pengine ingekuweko ni viwanja. Zile viwanja za mafunzo ambayo tumetengeneza safari hii ni za kimataifa, kwa sababu hata ukienda pale Kasarani, mbali na hiyo Kasarani yenyewe ambayo imebadilika sura mpya, na sijui kwa nini wewe hujatembelea, lakini kuna viwanja viwili hapo ya mazoezi, Annex 1 na 2, ambao ziko hali ya kimataifa.
Aha.
Hata moja tumejenga vyumba ya kubadilisha. Kwa hivyo tumeandaa timu yetu, tumeandaa miundo msingi, na saa hii tu tunataka kuwauliza Wakenya wajitokeze kwa wingi mahali popote walipo, wawe na uzalendo wa kuweza kuunga mkono timu yetu.
Naam, bila shaka na mmeweza kufanya kazi kubwa ambayo wananchi wameweza kuiona ikijitokeza. Ni historia, kwa wanasema tukio la kihistoria, maanake tumetaka kuliandaa kwa muda mrefu, lakini ikawa hatujakidhi vile vigezo kama ulivyosema, na tumefaulu hivi sasa tunakwenda CHAN na baadaye tunakuja kujivunia matunda ile pamoja bid ambayo tuliweza kuifanya hiyo mwaka 2027. Tukisubiri ile kampeni ya wenye CHAN bwana inaweza endelea. Mbona hizi juhudi waziri ambazo mmeweza kuziweka hamzipigii kelele? Kwa sababu kumbuka CHAN hii itakuwa inaua karibu ndege wanne kwa jiwe moja. Kuna masuala ya utalii, kuna masuala ya nafasi za kazi, kuna nini, lakini tumebakia siku 9 lakini bado kuko kimya.
Nafikiri pia nieleze kwamba unajua katika maandalizi ya mchezo kama huu,
Naam.
wale wanaandaa kabisa hili dimba ni shirika la kimataifa la Afrika kuhusu mambo ya football ama CAF.
Naam.
Kenya, Uganda, Tanzania ni wenyeji. Kwa hivyo katika maandalizi haya kuna makubaliano ya hizi nchi. Tuna mkataba ambao tumewekeana sahihi, na ule mkataba ambao tumewekeana sahihi una vigezo ambavyo vinagawa majukumu. Kuna majukumu ya CAF na kuna majukumu ya FKF na kuna majukumu ya kamati andalizi ya ndani ya nchi. Hapo awali tulikuwa hatuja, unajua ni mara yetu ya kwanza. Sasa pia saa zingine tunakuwa kidogo na limbukeni kidogo, mambo mengine hatujafahamu.
Tuna uzoefu.
Tukawa na msisimko sana kama vile umezungumza.
Naam.
Tukaweka billboard mbili ya mapema sana, hata kabla haijaisha tukaelezwa hiyo haikuwa kwa mkataba, si jukumu yetu sana kufanya marketing. Kwa hivyo jukumu ya marketing sana sana iko kwa CAF. Lakini walipokuja hapa juzi tuliketi na tukakubaliana yale ambayo yatafanywa na kamati andalizi na yale yatafanywa na CAF. Kwa mfano Katika kila dimba huwa kuna wale wahisani, sponsors. Na katika dimba hili wale wahisani wametambuliwa na shirika la football ni watatu. Kuna Puma, kuna Total Energies na 1xBet. Kimataifa wao ndio wameidhinishwa na CAF kama wenye kufanya mambo ya marketing, watafanya marketing Uganda, Tanzania na Kenya. Lakini tulipoketi tukagundua kwamba pia hapa nchini tuna mashirika yasiyo ya kiserikali, tuna wadau wengi ambao wangependa pia kuweza kufadhili, na tukakubaliana sana sana sasa kwa sababu katika kugawa majukumu yale ambayo yatakuwa na nembo ya CAF sana sana yatakuwa yanafanywa na hao wahisani watatu.
Wadhamini wakuu.
Lakini wale wadhamini wengine watakuwa wanafanya udhamini kuzungukia na kupigia debe timu yetu ya Harambee Stars na pia kuwauliza Wakenya waje kwa wingi. Tunavyozungumza hivi sasa tayari kuna billboard sasa zimeanza kuwekwa kutokana na makubaliano hayo, na zimewekwa kulingana na vile tulivyoelezewa na vile tulivyokubaliana.
Kubaliana.
Si kama pale awali tulikuwa tumetaka tumechangamka mapema kwa hisia na tulikuwa tunataka tena hata ningekuja hapa siku hiyo nikasema mengi, lakini sasa tumeshakubaliana na hakuna tatizo.
Mmechangamka, mwataka taifa.
In fact, furaha yangu ni kwamba watu wengi wale wanasema mbona hatutangazi, ni watu tayari wanajua. Kama Rashid Abdalla huyu ana ufahamu mkubwa zaidi. So kwa hivyo, na pia kuna matangazo ambayo tunafanya kwa KBC.
Naam.
Umeona rais akifanya hivyo kwa video, kwa mitandao, kwa sababu pia katika dimba hili KBC Channel 1 watakuwa wanaonyesha matangazo ya moja kwa moja, na KBC Taifa na Citizen wanaweza wakalink pale.
Naam. Naam. Moja kwa moja.
Na pia kuna kampuni za kimataifa ambao pia watakuwa wanaonyesha mechi hizi katika zile vyombo vyao vya kule ng'ambo.
Vyombo vyao.
Kwa hivyo sasa hivi sasa tumefunguka.
Naam, bila shaka na nitashukuru sana kwa hatua ambayo umeweza kuzungumzia, kwa sababu tumeweza kuzungumzia CHAN, umetuhakikishia kwamba maandalizi yako sawa, wachezaji kwamba mnawapa support, lile safu ya ukufunzi, mnasema kwamba pia vile vile mmepa ushirikiano wa kutosha, na kama serikali na kama wizara mmehakikishia kwamba mtahakikisha hawana lolote isipokuwa kujituma na kutuwakilisha vizuri kuanzia tarehe 3. Na kama ulivyosema ni kwamba hii ni safari ya kuanzia sasa kuendelea katika tunachokisubiri mwaka 2027. Na unavyojua kwamba viwanja ndio kila kitu. Tumepiga hatua kwa kweli tunapokuwa tunaendelea na vitu kama hivi. Lakini kama waziri bado kwamba umeona kwamba yalifanyika mwaka 2024 yameweza kurekebishwa hivi sasa mpaka tunaandaa CHAN. Nini kimekufunza kuhakikisha kwamba kuanzia sasa na kuendelea hatutapoteza fursa sio tu za mchezo wa soka, michezo kama ni netball? Unafanyaje katika wizara yako kuhakikisha kwamba utajitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba sio tu miji mikuu lakini sehemu mbalimbali tunawekeza pakubwa katika viwanja?
Kwanza nataka kuchukua fursa hii pia kwa sababu ule muda ambao nilikuzungumzia wa 96 2018, nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nafahamu kunaendelea nini.
Naam.
Wewe ndio huku confirm hii 96 haukusema ulikuwa wapi sana, lakini nataka kusema tu bila wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto ameleta mwamko mpya, kwa sababu huu uwekezaji wa miundo msingi ya michezo umesisimka sana wakati huu.
Bado sina habari. Naam.
Kwa hivyo kama wizara na tayari tuna maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba tuendeleze kuwekeza katika miundo msingi. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano tu hapa Nairobi peke yake tumewekeza hapo Nyayo, tumeileta katika daraja ya kuweza kucheza kwenye mechi za kimataifa, na Kasarani ambayo sasa ni mpya kabisa, na hizo training grounds, Police Sacco, Ulinzi.
Andaa mechi za kimataifa.
Lakini kazi hapo Nyayo tutarudi. Tukimaliza tu CHAN tuweke canopy ndio sasa iwe inaezekwa vizuri.
Vizuri.
Alafu hiyo Police Sacco tutarudi. Saa hii tumetengeneza changing room, pia nayo tuipandishe daraja ingine. Pale Kasarani, mbali na Kasarani yenyewe kimataifa, ule uwanja wa mafunzo mwingine Annex 2, tunataka pia kupandisha daraja uwe uwanja wa kuweza kuwa na mashabiki 5,000. Kufikia mwezi wa Disemba, ile Talanta City Stadium tutakuwa tumekamilisha. Lakini hatujakomea hapo. Tunaenda katika sehemu nyingi za nchi kutengeneza viwanja ambao vitakuwa vinamudu hii michezo. Kule kaunti ya Uasin Gishu, Kipchoge Keino, kule Elgeyo tuna Kamarin, pale Nandi hapo Kapsabet, Kisumu tutatengeneza Moi Stadium. Umeona Homa Bay juzi tumeipandisha daraja ya Madaraka, lakini tutarudi tuiweke katika safu ya vigezo vya michezo. Saa hii tunajenga Kitui kwa sababu Mashujaa itakuwa Kitui, lakini pia tutaiwekea mambo ya michezo kule Ruringu na sehemu nyingine ya nchi. Juzi nilikuwa Kilifi, tunatengeneza ingine ya 10,000. Na pia kaunti ya Mombasa. Tunataka kaunti ya hapo Mombasa pia kuwe na kiwanja ya kimataifa. Kwa hivyo ile nataka kusema ni kwamba sasa tumefunguka.
Na shughuli zinaendelea.
Na mbali na hayo tunatengeneza zile shule za Talanta Sports Academies 37 kwa awamu ya kwanza, na tutazidisha kwa awamu nyingine. Kwa hivyo ninaona ile ya dimba ya 2027 haitatupata na etieti kama hii.
Naam.
Kwanza unajua tutafika kule kama tuna uzoefu wa maandalizi ya CHAN. Na pia tutafika kule kama viwanja zetu nyingi tutakuwa tayari tumepandisha daraja. Kwa hivyo hiyo ya 2027 haitatupata kwa kubahatisha. Haitakuwa na malumbano mengi. Tutakuwa sisi tuko mstari wa mbele na tumejitayarisha na tumejipanga.
Na bila shaka na nitazungumza swala moja katika viwanja, kwa sababu ukiangalia unapokuja katika michuano ile ya AFCON na ya mataifa bingwa barani Afrika, timu nyingi huwa zinapenda kwenda kufanya mazoezi katika sehemu ambazo kidogo haziathiri ama kwa sababu ya mazingira nchi ilikotoka kuzoea. Na ukiangalia katika mwambao wa pwani ndio baadhi ambao mataifa mengi yangependa pengine kufanyia mazoezi, alafu ndio baadaye yasafiri yaje yacheze mechi halikadhalika. Tuliona juhudi ambazo zilizofanyika katika uga ule wa Kwale ambao upo, na naamini kwamba pia mtazidi kuwekeza zaidi wa kimataifa zaidi. Lakini kitendawili kinachobaki ni kwamba hapo Mombasa ulipopataja palikuwa na jitihada za kutengezwa ule uwanja Mombasa Stadium, lakini sasa hivi jitihada zimeweza kupungua. Na tabuni nafasi za kazi zitawapa vijana rudi viwanjani, zitapunguza masuala ya uhalifu na maeneo mengine. Pengine wewe kama waziri unafanyaje, kwa sababu ni eneo ambalo linaweza kukupa pesa kiutalii zaidi katika mashindano ya baadaye?
Ndio maana nimekuambia kwamba Mombasa sasa hivi iko kwa darubini yetu katika kuiboresha kimataifa. Unajua Mombasa ni mji wa pili, mji mkubwa wa pili katika nchi yetu. Kwa hivyo tutaungana na wadau wa serikali ya kaunti na wengineo. Ile tunakuhakikishia tutajenga kiwanja ya kimataifa. Ninajua kwa uchokozi uchokozi tu nimeona umetajataja kwenu kwamba unaonaona juhudi, unaonaona juhudi.
Nitaka iboreshwe pia
Yaani ulikuwa kimpango kabisa unaniuliza tunafanya nini.
kabisa. Nataka tu tujue tu utafanya nini kuweza kuweka katika kiwango cha kimataifa.
Lakini sasa hiyo ni uchokozi. Unajua tayari tumeleta viti pale na pia tuna mpango wa kupanda nyasi zile zinazostahili, na kuna mambo mengine hapo itafanyika ya kuipandisha daraja ya kimichezo. Na ile sehemu yote ambayo tumejenga kiwanja, hata kama ilikuwa tu ya sherehe, tunaipandisha daraja. Sasa Embu pale, Embu saa hii tunatengeneza changing rooms hapo Embu, ndio iweze kumudu mashindano ya kimataifa. Pale Meru kiwanja iko na tunataka kuitengeneza pia ikuwe ya kimataifa, tutaweka tartan track na tufanye mambo ambayo itaileta kwa daraja ya kimichezo.
Naam.
Kwa hivyo tuko kila mahali. Tuko kila mahali, na tukienda mbele tutaendelea kushirikiana na serikali za ugatuzi.
Naam.
Mimi nimepata tayari agizo kutoka kwa rais Kuhakikisha kwamba miundo msingi yote katika nchi tuweze kuishughulikia. Kwa hivyo tuko katika hiyo program, na ukiangalia Januari ambao nilikuwa ndio naenda fanya handing over Kasarani, na sasa kuna mabadiliko makubwa.
Kubwa zaidi.
Yeah.
Naam, bila shaka tutachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja tumpe nafasi pia waziri atuzungumzie mengi, kwa sababu na mimi naamini kwamba una ushauri, una maono, kwa sababu ukiangalia ligi zetu hapa nchini Kenya, ligi kuu kama ya soka haina wadhamini na vilabu vinagharamika kwenda mechi za nyumbani na ugenini. Lakini ukiangalia baada ya mtu kupewa taji hakuna udhamini wa kutosha, vilabu havifaidiki. Na pia vile vile soka ya wanawake imeimarika hapa nchini Kenya. Utafanyaje kuiwezesha zaidi? Mtazamaji, yote za kuzungumza na waziri ili atupe tu mipango yake kuanzia sasa na kuendelea, ni vipi michezo itakuwa tofauti kuliko juzi na jana, na mipango yake ya baadaye ni ipi katika wizara hii ya michezo na vijana.